Mama, usilie, lipo tumaini kwa Bwana. Yawezekana umezunguka sehemu nyingi mbali, nyingi sana, umekwenda huku na kule kutafuta suluhisho la mumeo, na umekwenda hata kwa waganga wa kienyeji, lakini mumeo hakufunguliwa. Sasa ninakwambia mama, kwa nafasi hii na kwa uamuzi huu ambao umeamua kumleta mumeo hapa, anakwenda kufunguliwa sasa hivi, maana Bwana anaweza kila kitu. Yesu anatenda miujiza. Sasa nikaweze kumruhusu mtumishi wa Bwana ukalete nyimbo ya kuabudu, nami nitamuombea mgonjwa na Bwana atamuinua.
Dam, dam, dam ya Yesu, dam ya Yesu, dam inayo nguvu.
Ipo nguvu kwa Bwana, ipo muujiza kwa Bwana.
Dam, dam, dam ya Yesu,
Yesu anakwenda kukufungua
ya Yesu, dam inayo nguvu.
wewe. Toka wewe pepo, toka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, toka, toka katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 achia Bwana kukemea, toka, toka, toka. Huna mamlaka, huna mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Johnson,
Naam.
Bwana amekuponya. Kuanzia sasa uko huru. Vifungo vyote vilivyokuwa navyo meshafunguliwa katika jina la Yesu.
Oh, asante Yesu kwa kumponya mume wangu. Ah, mume wangu.
Hakika watu wameona jinsi Mungu anavyotenda kazi. Alikuwa ameharibika, alikuwa kichaa, hakutamanika na mtu yeyote, lakini Bwana kamponya siku ya leo. Tumshangilie Bwana Yesu.
Kuna nini tena? Eh? Mbona unanisukuma?
Unataka nini hapa?
Nimekumisi mpenzi wangu Karen, na ndio maana leo nimeamua nije mapema. Si unajua tena.
Hebu kwanza rudi huko.
Yaani wewe unaumisi mke wangu. Kwa misingi ipa na kumisi.
Mimi mwenyewe sielewi, ndo kwanza namuona leo.
Labda nikuulize wewe, maana nimekukuta kwangu afu unanipandishia sauti.
We, kwa ushahidi upi? Au umechanganyikiwa nini? Mwangalie kwanza.
Yaani nyinyi ndio mnaochukua wake za watu.
Wewe nani umelala hapa wewe? Eh? Wewe. Hebu amka hapa. Toka. Wewe mwangani. Wewe mchawi. Umekuja kuloga. Eh? Umekuja kuloga. Toka. Umekuja kuloga. Umekuja toka. Yaani watu wengine bwana, sio ametumwa huyu. Sijua ni mwanga, sio ni mwizi huyu. Si namna gani huyu watu wengine bwana. Mimi nashindwa kuelewa kabisa. Namna gani huyu mtu? Nakuwa kama huna wazazi bwana. Wewe vipi? Watu wengine bwana, si ametumwa huyu mtu, si ni wachawi hawa, wawanga hawa, si ni mwizi vibaka hawa. Wala wako siku nyingine nikukute hapa. Mimi nakutoa kolomeo hilo. Ole wako, shauri zako na mkambizane huko. Huko uliko kwenda mkambizane. Nikikuta mtu hapa namtoa kolomeo.
Baba mchungaji, leo nimeamua nikualike hapa nyumbani tupate chakula hapa nyumbani. Mwaliko wangu ilikuwa ni kushukuru. Kikweli nilikuwa sijielewi. Umenisaidia sana, umenisaidia sana. Mke wangu ameteseka sana, kapata mateso makubwa juu yangu mimi. Kwa hiyo nimeamua nikualike hapa leo tuwe pamoja hapa na nikushukuru kiukweli, karibu sana.
Najua kijana, niweze kusema aliyekuponya sio mimi, ila Mungu ndiye aliyekuponya. Kwa hiyo wa kumshukuru Mungu, wa kumshukuru zaidi ni Mungu, sio mimi.
Ni sawa, Mungu ndiye aliyeniponya, lakini mi naamini pia wewe ndio uliyeniponya, kwa sababu pia wewe umeniombea kupitia kanisa lako na mimi nimepata kupona. Na nikwambie kitu, kuna zawadi ambayo sisi kama familia tumekuandalia. Kuna kazawadi ambako sisi tumekuandalia kwa kuweza kuniponya mimi. Mke wangu, naomba umpatie ile zawadi yake.
Kama nilivyoongea mwanzo kwamba wa kumshukuru ni Mungu, lakini niseme Biblia inasema walikuwepo wenye ukoma 10 ambao Yesu aliwaponya, lakini wengine waliondoka moja kwa moja, ila akaonekana huyu mmoja ndo akafika kwa Yesu kutoa shukrani. Na kwa kuwa neno la Bwana linasema sisi watumishi wa Mungu tumepewa kazi ya kufanya injili, kuwaombea watu bure, si kwa kutaka fedha. Basi kwa kuwa ninyi mmeona ni vyema mshukuru Mungu kwa sadaka hii, basi na mimi kama mchungaji naipeleka kanisani ikaendeleze ujenzi wa kanisa.
Karibu. Vipi? Kwema huko?
Ni kwema kidogo, lakini kidogo si kwema.
Hiyo sio kwema vipi?
Sikutaki hapa nyumbani. Umekuja kufanya nini? We ni kama mnyama tu, hauna tofauti na mnyama. We ni shetani. Umetaka kuniua mimi, nia yako ilikuwa ni uniue kabisa. Umekuja kufanya nini? Mali zote umeuza, eh? Viwanja baba ameacha umeuza, mashamba karibuni yote umeuza. Sasa unataka nini? Sikutaki hapa na sina msamaha na wewe, sikutaki. Toka!
Blaza, msamehe. Leo ni siku ya tatu hajara wala kulala. Eh? Uwezi ukajua blaza.
Mimi siwezi kukusamehe wewe. We ni mnyama. Mali zote umeuza, umekuja kufanya nini? Undugu na mimi, undugu wewe na mimi umeisha. Sitaki tena, mimi sina ndugu tena.
Ka Johnson, tafadhali Ka Johnson, naomba unisamehe. Mimi ni mdogo wako. Kumbuka dunia imenifunza. Angalia, siku ya tatu leo sijalala, sijala wala pa kulala sina, natapatapa. Afu kumbuka yale yote yaliyotokea, nilishinikizwa kaka, naomba unisamehe.
Johnson, umemsamehe ndugu yako?
Sawa, yeye ndo ndugu yangu aliyebaki. Mimi na kile tu nimemsamehe, yote ni mapito tu.
Safi sana, umefanya vizuri, maana hata Bwana Yesu anatufundisha kusamehe 7 mara 70. Kama umemsamehe, Mungu akubariki sana.